Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa haya matokeo ambayo tumeyapata. Na imani football ni haya matokeo ambayo yametokea ni kawaida, tutajipanga katika mchezo ujao ili kuweza kufanya vizuri, na kocha ameona mapungufu na atayafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi, na imani mechi inayofuata tutafanya vizuri inshallah. Kwenye football it's happen kwa sababu inatokea matokeo kama haya, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akaenda kushindana akawa anapata matokeo yale yale ambayo anataka kwamba yeye anaweza akashinda tu. Kuna muda unaweza ukateleza na wapinzani wakatumia kile ambacho umekifanya na mistake yako na wakashinda. Kwa hiyo sisi pia tuna matumaini kwamba mechi inayokuja tutafanya vizuri ili kuweza kurekebisha na kuweza kuwa wa pili pale juu.
Experience ya mashindano kufikia sasa unaizungumziaje?
Kwa mimi naona experience ni kubwa sana na kila mmoja kama mnavyoona, watu wanapambana, lakini kwenye football matokeo kama haya ambayo yametokea leo na imani yanaumiza, na kila mtu amejipanga kwenye nafasi yake kuhakikisha kwamba anarekebisha pale ambapo amekosea, na nina imani kocha ameona, basi tutafanya vizuri katika mchezo ujao na tutafanya vizuri inshallah.
Unaambiaje mashabiki wa Tanzania na wana Afrika Mashariki kijumla?
Mashabiki wasituchoke kwa sababu huu ni mpira na kwenye mpira kuna matokeo matatu. Kwa hiyo leo tumepoteza, ila wasituchoke kwa sababu hata tulivyoshinda pia walikuwepo na sisi. Naomba hata kwenye matokeo haya ya leo waendelee kuwa na sisi, waendelee kutupa support. Mimi nina imani katika mchezo unaofuata tutafanya vizuri inshallah.
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani kwa pande zote mbili. Tulianza game kwa kujiamini vizuri, tulijiamini sana, tulicheza mpira kwenye njia ambazo tulikusudia, tulifungua nafasi nyingi za kufunga kwenye kipindi cha kwanza. Tumeweza kutumia nafasi mbili ingawa moja wapo referee hakuikubali. Lakini kwa bahati mbaya tulifanya kosa jepesi likaruhusu goli la kwanza, goli ambalo lilishtua kidogo mpango wetu wa uchezaji, na tuliporudi break tumekuja na ya pesi ya kutaka kurudisha goli, lakini kwa bahati mbaya tukapata kadi nyekundu ambayo na yenyewe pia ilichangia kuharibu mpango wetu wa kucheza. Lakini pamoja na hivyo tulifanikiwa kufunga goli la kurudisha, goli ambalo lilikuwa linatupa alama moja muhimu ambayo ingeweza kutupa bado nafuu kubwa kwenye shindano. Lakini kwa bahati mbaya tumefanya kosa jepesi, niseme hivyo, na tukaruhusu goli la pili ambalo limekuwa katika wakati mgumu sana, wakati wa mwisho sana, na ikawa ni ngumu kwetu kuweza kurudi kwenye mchezo kutafuta goli la kurudisha.
Kuna tukio ambalo Opa Sanga alifunga bao na likakataliwa na teknolojia ya VAR, labda unalizungumziaje ama unazungumziaje situation hiyo?
Sijui sana nini kimetokea, lakini kwa mtazamo wangu na kwa macho yangu ni kwamba Opa alienda kuchallenge mpira na alipiga mpira. Sasa mwamuzi anasema aliinua kiwiko. Je, kilimpata nani? I don't know, lakini ukweli ni kwamba to me naona ilikuwa ni goli tu sahihi, kama ambavyo pia ukiangalia tukio la kadi nyekundu unaona kwamba kulikuwa na, sijui kama alikuwa ni mkweli kiasi gani goalkeeper, kwa sababu kwenye live ukiangalia ile tukio unaona alirusha mguu wake kwa makusudi. So inawezekana kwenye VAR ameona vizuri, lakini yote kwa yote hayo ndio matukio ya mchezo. Tujilaumu sisi wenyewe kwa kushindwa kuimanage hiyo game mpaka mwisho. Kwa hiyo tulikuwa na vipindi kiwanjani vya kubadilika. Wakati mwingine tulikuwa tuko vizuri, lakini kuna wakati mwingine tulipoteza umakini na kupiga pasi ambazo hazikuwa na msingi za kuweza kuleta madhara kwa wapinzani wetu. Kwa hiyo hilo ndio ambalo limeathiri timu yangu, na naamini kabisa kwamba tutakwenda kufanyia kazi, tutarudi kucheza kama tulivyocheza mechi yetu ya kwanza, mechi ambayo lazima tupate matokeo ya kushinda na tusonge mbele.
Kocha, mmetoshana alama na Burkina Faso alama 3-3, Afrika Kusini na wazidi kwa alama 1. Matarajio ni yapi kuelekea mchezo wa mwisho wa makundi?
Kwanza tuna nafasi mbili kama nilivyozungumza, kwa maana ya kwamba tuna nafasi ya kupata sare bado ikatupeleka, na tuna nafasi ya kushinda ikatupeleka. Ingawa mimi naamini kwamba timu yangu ina uwezo mkubwa wa kucheza vizuri na kupata matokeo kwenye mchezo wa mwisho ambao ni wa kuamua matokeo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hili ni shindano, kila kama ambavyo Burkina Faso ametoka chini na akaja kufanya vizuri, na sisi tumerudi chini, so tunapaswa kuamka na kuja kufanya vizuri.